Nilipoomba Mungu anisaidie naweke neno ndani yangu, aliweka neno. Na hilo neno ni lako na ni langu. So Mungu anapokunenea hata nami ananinenea kwa jina la Yesu. My theme today is you are about to sing a song of praise. Ambia neighbor, neighbor. Ai, unamuita kama umeangalia mbele. Angalia neighbor. Tell, amwambie neighbor, you are about to sing a song of praise. Uko karibu sana kuimba wimbo wa sifa. Kwa hivyo usife moyo. Wacha ikae hapo hapo tu ndugu yangu, usiguze. Asante. Usiguze kabisa, ikae hapo. Uko karibu sana kuimba wimbo wa sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haijalishi ni wakati mgani ama for how long you have sung a song of sorrow. Haijalishi ni muda mgani umeimba wimbo wa kuomboleza, wimbo wa huzuni, wimbo wa kuona kama Mungu amekuachilia. Nimekuja kukuambia ya kwamba season, we are in the season of God giving his people hope. He is giving them strength so that we may continue moving. Ukiona Mungu akipatia watu wake nguvu ni kwa sababu anaona kuna watu nguvu zimepotea, kuna watu wana lose hope, kuna watu wana lose tumaini, kuna watu wanaona kama Mungu amewaachilia. Naye Mungu amenituma asubuhi ya leo nikuje nikuambie uko karibu sana kuimba wimbo wa sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wacha tuone ni nani huyo aliimba wimbo wa sifa. Exodus 15:20. Exodus 15:20. Then Miriam, the prophet Aaron's sister, took a timbrel, I think mimi naweza sema timbrel, in her hand, and all the women followed her with timbrels and dancing. Ndugu yangu, tukienda hivi tutafika. Miriam sang to them, sing to the Lord, for he is highly exalted. Both horse and driver he has hurled into the sea. Hebu tuwekee na Kiswahili pia, ile Kiswahili tunaambiago, unajua Kiswahili ni mingi, Kiswahili ni ya kawaida. Search there simple Swahili itakuletea. Miriam akawaongoza kwa kuimba, mwimbie Yawe maana ameshinda kwa utukufu. Farasi na mpunda, farasi wake amewatupa ndani ya bahari. Yaani shetani anataka tusizaane, shetani anataka kuna mahali anataka tukae ili aweze kututumia vizuri. Hataki tukue ili aweze kututumia vizuri, hataki tuendelee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama ni pombe mtu anakunywa, shetani hataki utoke kwa hiyo pombe, anataka uendelee kukunywa ili usifikie mipango ya Mungu. Haleluya. Ile mahali amekuweka, kuna mahali anaweka mtu hataki uendelee. Wakati mwingine anashika kazi zetu, hataki kazi zetu ziendelee. Yani in short, we are not multiplying. He is in the business of making us not to multiply. Na ndio maana unaonanga sometimes as Christians tunafinyikanga. Daudi akauliza, how comes wale watu hawajui Mungu ndio wanaendelea na sisi ambao tunamjua tunafinyika? Lakini let me tell you, shetani hutaka kutufinyilia ili tusiendelee, ili tukose tumaini na Mungu wetu. Hataki kazi zetu ziendelee, hataki ndoa zetu ziendelee, anatuletea majaribio. Unasikia kuaibika sababu ya ndoa yako, wakati ndoa yako haiendelei vizuri na wewe ni Mkristo. Kwa kiukweli tunaaibikanga, si ni kweli? Tutauliza watu wanasema namna gani? Mimi nimeokoka, wananiona mzee ametoka ameenda, wameona mke ametoka ameenda.
Wetu sisi wa Kristo wanatoka wanakaa hawakai kwenye njia za Mungu. Hivyo ndivyo shetani anataka, ili atuhaibishe, ili ukoo wetu usiendelee, ili jamaa zetu zisiendelee. Kwa hivyo anajaribu usiku na mchana kutufinyilia ili tusiendelee. Hata hiyo hali unapitia leo hii, ni yeye anajaribu kukufinyilia ili usiendelee. Ni kwa sababu hataki uendelee kumultiply, hataki kuona sisi tumetajirika, hataki kuona tukiwa na afya bora, hataki kuona jamii zetu zikiwa na amani, hataki kuona mambo ya watu wa Mungu wakiendelea. Anajaribu kutufinyilia usiku na mchana. The Bible says he does not sleep day and night, he is busy akijaribu kuona ni nani ataangamiza. So he is in that business as Pharaoh was in the business ya kuleta watu wa Mungu chini ili wasiendelee. Lakini Mungu wakati ulifika hakuzuia watu wa Mungu kuendelea. In fact, hakuzuia wazaane, waliendelea kuzaana. Haleluya! Na wakati ulipofika kwa hawa watu kutoka Misri, Farao hangezuia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kwa hivyo walipofika mahali pale kwenye Red Sea, walipokuwa wakivuka, in fact before wavuke, Mungu aliambia Musa hapo 14, hebu teremka hapo 14 kidogo chini tuone, why are you crying out to me? Tell the people to get moving ahead. The Lord himself will fight for you. You won't have to lift a finger in your defense. Acha nione hii Biblia yangu nisikie, kuna vile ilikuwa inaongea vizuri sana. Ilikuwa inasema, pick up your staff and raise your hand over the sea. Akamwambia Musa, sasa watu wacha kulia, inua fimbo yako juu. Ukiangalia kwenye over the sea, divide the water so Israel can walk through the middle of the sea. Hey, this is powerful. Mungu akamwambia Musa, sasa ni wakati wa kuinua nini? Fimbo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tuweke na Swahili. Mungu akamwambia Musa, pick up your staff and raise your hand over the sea. Chukua hiyo mti yako na uinue juu. Naomba Kiswahili ndio niseme vizuri. Ehe. 14 hapo. Okay, hapo 16. Akamwambia, nawe inua fimbo yako akunyoshe, ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari. Hallelujah. This is powerful. Asubuhi ya leo Mungu anainua fimbo juu na ananyosha mkono wake juu ya hiyo shida ambayo umepitia kwa muda. Mungu anainua fimbo na ananyosha mkono wake juu ya bahari. Sijui ni bahari gani hiyo ambayo iko mbele yako inazuia usipite uimbe wimbo wa sifa, lakini hiyo bahari asubuhi ya leo Mungu anasema ananyosha mkono wake juu ya bahari hiyo, ananyosha mkono wake juu ya kuteseka huko, Tuendelee. Haleluya. Na kwa hivyo haya magari yakang'atwa miguu, watu wale wakajaribu kufuata Israeli, wakaambiana, he, jamani, hawa ni watu wa Mungu, hata tukijaribu kupigana nao hatutaweza. Wakasema ya kwamba wacha sasa turudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Turudi ni kwa maana tutaisha. Lakini walipokuwa wakijaribu kurudi, Mungu akafanya upepo mkubwa, maji yakaanza kurudi. Na yalipoanza kurudi, sasa Wanaisraeli walikuwa wamefika katikati ya bahari. Kwa hivyo sasa walikuwa wanajiangalilia matendo ya Mungu ya kutisha. Wakaona sasa maji yakirudi kutoka Kwa Kiswahili. The Lord is my strength and my song. He has given me victory. This is my God and I will praise him and exalt him. The Lord is a warrior. Yahweh is his name. Akasema, Bwana ni nguvu zangu. Alipoona vile Mungu amefanya, akasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Musa akafungua kinywa pamoja na wana wa Israeli, wakamwimbia Bwana wimbo wakisema, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Hivyo ndivyo tunaenda kuimba watu wa Mungu, kwa sababu Mungu anatenda. Haleluya! Na sisi tutasimama kama mtumishi wa Bwana Musa, tuimbe Bwana ni nguvu zangu. Ni kwa sababu ya yale amekutendea. Utakuwa umeona sio nguvu zako. Wakati Mungu anakutoa mahali ulipo saa hii, wakati anakutoa nyumba mbaya akupeleke nzuri, wakati anafanya watoto wako wasome wamalize na wakae maisha mazuri, wakati Mungu anafanya tukae maisha mazuri hapa ulimwenguni, tutaimba wimbo na tuseme yeye ni nguvu zetu na yeye ni wimbo yetu, naye amekuwa wokovu wetu. Ni kwa sababu aliokoa Waisraeli kutokana na mikono ya Farao. Na wewe sijui anakuokoa kutokana na mikono migani, mimi sijui ni mikono migani hiyo anakuokoa, lakini uko karibu sana kuimba wimbo. Wakati Mungu atakupatia kazi nzuri, wakati Mungu atainua biashara yako, wakati Mungu atakupanulia mipaka, utaimba wimbo wa ushindi ukiwa na furaha kama Musa, Miriamu na wana wa Israeli. Ni kwa sababu wamevuka kwenye ng'ambo ingine, wakaenda mahali Mungu alitaka waende. Tuliambiwa hapo tuko sio hapo Mungu alikuwa anatuleta, kuna mahali tulikuwa tunaenenda, watu wa Mungu, na hata saa hii ninasema kuna mahali tunaenda na tunaimba wimbo wa ushindi. Ni kwa maana bahari haitatuzuia, ni kwa maana maadui hawatatuzuia. Oh, wenye kuharibu nyota za watu hawataharibu zetu. Ni kwa sababu wakati wa Mungu umefika wa kusema ni wakati wa watoto wangu kubarikiwa. Mimi huwa naamini sitaenda kubarikiwa nikiwa mbinguni. Maisha mazuri ni yetu. The Bible says Mungu mbinguni ni kwake, lakini duniani amefanya nini? Ametupatia sisi na akatuambia tumiliki. Haleluya! Akatuambia tumiliki dunia. Kwa hivyo kabla tumiliki mbingu, kuna kumiliki dunia. Mimi jamani, sitakaa maisha ya kuhurumiwa ati kwa sababu ninaenda mbinguni. Mimi chairman, mimi sikai maisha ya kuhurumiwa, ni kwa sababu tunangojea mbinguni taji. Kabla ya hiyo taji, kuna kukunywa vizuri hapa, kuna kukula vizuri hapa, kuna kukaa manyumba mazuri, kuna kuendesha gari nzuri, kuna kukaa maisha ya ahadi. Na hiyo ndio furaha ya Mungu, wakati watu wake wanakaa vizuri. Haleluya. Biblia inasema Yesu alifanyika masikini ili sisi tufanye nini? Haleluya. Alifanyika masikini ulimwengu. Yesu hakuwa na makao, Yesu hakuwa na nyumba, Yesu hakuvaa vizuri ili wewe ukae vizuri. Kwa hivyo nimekuja kusema hakuna kitu kitatuzuia, tukae tu kwa Bwana, usife moyo. Ubaya tu ni ukufe moyo, ubaya tu ni ukose kupenda Mungu, na hiyo ndio shetani anataka. Wana wa Israeli, Biblia inasema wakasema namna gani? But Moses told the people, don't have, wakasema hivi, what have you done to us? Why did you make us leave Egypt? Did we tell you this would happen while you are still in Egypt? It is better to be a slave in Egypt than to corpse in the wilderness. Yaani shetani anatuonyesha, anakuonyesha afadhali kukaa hiyo maisha. Anakuonyesha tu umetosheleka ukiwa hapo. Hiyo situation yuko mimi sijui ni gani. Shetani anakuonyesha afadhali ukae tu hapo. Hapo maisha ya chini. Lakini nimekuja kukuambia stand up and move. Stop. Hapo uko sio hapo unafaa kukua. Haleluya. Hakuna mtu wako mahali.
Kai, oi Ngai Baba. Ni saa hii tu wanaona hiyo. Ni saa hii tu. Mungu aliambia wana wa Israeli, ni mimi nilitaka mkae hapa jangwani ili Farao aone nguvu zangu nitakapokuwa nikigawanya. Kwa hivyo kama watu wanawachekanga vibaya, unaambia mtu ni Mungu alikuwa anaruhusu ili muone vile Mungu anafanyanga. Ni kwa sababu watajua aje Mungu wetu ni muweza, watajua aje Mungu wetu anatenda. Tusipopitia kwa shida na waone Mungu akituinua David, waone vile Mungu anafanya, ili waseme kweli Mungu anafanyanga kwa jina la Yesu. Kwa hivyo watu wakikwambia ati wanasema umeokoka, waambie Mungu anataka kuonyesha ni Mungu kupitia kwangu. Usiaibike kwa hiyo shida unaendea, kwa ukiwaambia ni Mungu ameruhusu, ni kwa sababu niko karibu kuimba wimbo wa sifa ili mjue Mungu wangu ni muweza. Ni saa hii tu mnaniona nikiwa kwa single. Mungu alitaka muone akitenda maajabu kupita kwangu. Nitaenda Tambo mkiniona, nitaenda two bedrooms mkiniona, nitacheka kwangu mkiniona. Ni kwa sababu Mungu anatakanga tukae hapo ili bishop watu waone na waone utukufu wa Mungu na waseme Mungu wao ni muweza. Haleluya! Kwa hivyo usife moyo, usiogope. Musa akaambia watu msiogope, ni kwa sababu hawa watu mnaowaona leo hamtawaona tena. Nami nimekuja kukuambia yale mambo unayoyaendea, unavuka kwenye bahari na hayo mambo hautayaona tena, yanazikwa na maji. Haleluya! Yanazikwa na nguvu za Mungu, yataozea kwenye bahari. Wale watu waliozea kwa bahari, mfalme alipoona akajikunja, akarudi kwake Egypt akiwa na huzuni. Amepoteza watumwa, amepoteza jeshi lake, amepoteza inaitwa nini, farasi zake za vita, yaani alipoteza everything. Na mwana akirudi Egypt na aibu, akishangaa sasa tutaambiwa namna gani, watasema namna gani? Hivyo ndivyo Mungu ataaibisha maadui wetu. Hivyo ndivyo Mungu ataaibisha maadui wetu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo watajikunja, waseme kweli huyu alikuwa wa Mungu, kweli huyu kijana ni wa Mungu. Haleluya! Vijana msikufe moyo, kaeni hapa tu, kuna mahali mnaenda, mtafanya harusi za kiajabu mkikaa kwa Mungu. Vijana oye! Vijana oye! Kaeni kwa Mungu vijana. Kwa Mungu hakuna regression, kwa Mungu hakuna kuregret, kwa Mungu hakuna machozi. Tutakaa kwa Mungu hata tukizeeka, tutakaa kwa Mungu. Ni kwa sababu huku kwa Mungu, huku ndio wataona tumebarikiwa, huku ndio wataona tukiimba wimbo wa sifa. Mtu mwingine wa mwisho ninapomaliza aliimba wimbo wa sifa, alikuwa anaitwa Daudi. 2 Samuel 22:1. David praised the Lord after saving him from Saul and all his other enemies. He said to the Lord and he said, I called to the Lord for help, and he saved me from my enemies. Daudi aliimba wimbo wakati Mungu alimwokoa kwa mtu aliyekuwa anaitwa Sauli. Alikuwa anataka kuua Daudi ili Daudi asikuwe mfalme, alitaka kumwangamiza. Hata maadui wa Daudi walitaka kumwangamiza ili asikuwe vile Mungu alitaka. Nimekuja kukuambia, watajaribu kukuangamiza, hawataweza. Watajaribu kuangamiza ndoa yako, hawataweza. Sauli alijaribu kuangamiza Daudi ili asikuwe mfalme. Wengine wanataka kuangamiza watoto wetu ili wasifike mahali Mungu anataka. Wengine wanaona watoto wetu wamebarikiwa, wanasikia wivu. Wengine wanaona ndoa zetu zimebarikiwa, wanasikia vibaya. Wachawi, waganga na maadui. Tuko na maadui kila mahali, watu wa Mungu. Sisi tukiwa duniani tumezingirwa na maadui, lakini hawataweza kutuangamiza kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na hawatajaribu, hawataweza. Watajaribu kutuua, hatutakufa. Ni kwa sababu wakati Mungu, naye Mungu akamusikia, akamwokoa kwa adui zake. Na sisi huo wimbo ndio tunaimba ya kwamba tulimuita Mungu akatuokoa kutokana kwa maadui wetu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama unaamini, shangilia. Haleluya! Tusimame kwa miguu yetu. Najua nimeongelesha mtu, najua nimesema na mtu ya kwamba usiogope, usione wanakucheka saa hii sababu ya ile shida unapitia, wacha wacheke. Haleluya! Wacha wafanye nini? Ehe. Na ukiona akicheka unamwambia dada yangu, ni saa hii. Saa hii tu ndio unacheka, kesho utaondoka na aibu sababu ya yale Mungu anatenda. Haleluya! So ninajua Mungu amenena na sisi ati we are about to sing a song of praise. Tuko hapo hapo tu. Wana wa Israeli waliona kuangamia, wana wa Israeli waliona kukufa. Hawakuwa wanadhania wanaweza imba wimbo wa sifa, na wakaambia Musa, kwa nini umetutoa Misri? Wewe ambaye umekuwa ukitetesha Mungu, wewe ambaye umekuwa ukiona Mungu amekuacha, wewe unaona ni kama Mungu hakukumbuki. Wewe unasema Mungu, kwani kuna wengine unapenda kuliko wengine? Wewe ambaye unalia, wewe ambaye unaona Mungu ni kama hasikii maombi yako, nimekuja kukwambia Mungu anakusikia sana. Nimekuja kukwambia Mungu anakupenda sana. Hakuna mtu Mungu anapenda kuliko mwingine. We are all his children. Bora tu tufanye mapenzi ya Mungu, anatupenda sawa. Kwa hivyo wewe ambaye umekuwa ukilia usiku na mchana, ukiuliza Mungu wangu, mbona umeniacha? Mimi ninaona kuna huyo mama amekuwa akilia sana. Najua watu wengi hulia, lakini katikati mwetu kuna mama amekuwa akilia sana. Na umekuwa ukijiuliza, Mungu, kwa nini napitia haya ninayopitia? Unaona umejipeana kwa Mungu kabisa, lakini mambo yako bado hayaendi vizuri. Wakati mwingine unauliza Mungu, kwa nini unapenda kuniaibisha? Wakati mwingine unauliza Mungu, kwani mimi nilifanya namna gani? Wewe ndiye ninayeongelesha mama. Oh, ramoshaka ya taraba. Oh, ramoshararabazika ya labozari. Wewe mama, ni wewe ninaongelesha. Umekuwa na huzuni moyoni mwako na kuona Mungu kama alikuacha, na kuona Mungu kama anakuchukia, na kuuliza utakuwa namna hii mpaka lini? Bwana anakuambia usilie tena. Bwana anakuambia usilalamike tena. Ni kwa sababu you are about to sing a song of praise. Wewe ambaye umekuwa ukifinyika moyoni mwako, Mungu anasema you are about to sing a song of praise. Wewe ambaye umeachiliwa na watu wengi, wewe ambaye unaona ni kama unachukiwa sana, kuna mtu katikati mwetu anakuwa na kilio usiku na mchana na kuona amechukiwa na jamaa yake. Ukiangalia unaona baba anakuchukia, mama anakuchukia, ndugu zako zinakuwa anakuchukia, na unakaa ni kama you are a rejected son. I'm here to tell you, you are about to sing a song of praise. Kwa sababu hao ambao walikukataa, hao ambao walikukataa, wewe ninaongea na wewe, hao ndio watakupigia simu na wakuulize, ndugu yetu unaendelea namna gani? Wazazi ndio watakupigia simu wakuulize unaendelea namna gani. You are about to sing a song of praise. And when you sing a song of praise, come and testify. Wewe ambaye umekuwa na shida na kesi ya shamba kwa miaka mingi, mumeng'ang'ania shamba na bado mambo hayajakuwa salama.
Karibu ufe moyo kwa sababu ya kufuata hiyo shamba sana. The Lord is saying you are about to sing a song of praise. Ni kwa sababu kilicho chako utapewa. Kilicho chako utapewa. Unaona ni kama unaweza nyang'anywa urithi wako ambao mliachiwa na wazazi wako. You are about to sing a song of praise. Because what belongs to you, you will get it in the name of Jesus. Inua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante. Mwambie tu Bwana ni asante. Hey, ya la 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 bo. Ya ta la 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 bo zika ya ndarabi. Oh, ramo